Eh. Ila kitu kilichoniogopesha ni kwa sababu nimedate naye alafu akuja kuniambia na miaka 19 na nikiangalia mwili wake ni jamaa ni jamaa. Kwani nikikuomba maji utaninyima? Niko live sasa hivi.
Alafu naongea vizuri.
Sasa nilikuwa nazungumzia maji au
Ah, sasa maji ya kunywa.
kikubwa maji.
Eh?
Kwani unafahamu maji gani?
Si maji ya kunywa.
Au nialike mtu mmoja niwe naye live. Hello, karibuni sana. Leo hii nakuja kwako, natafuta mtu mmoja tu wa kufanya naye mazungumzo na mahojiano ya moja kwa moja, kisha nitakuambia ni nini unatakiwa ukifanya. Dakika chache kutoka sasa tunaweza tukapata mgeni yoyote ambaye tutakuwa tuna mazungumzo naye. Wacha tumtafute hapa, sijajua leo tutampata wa nchi gani. La, nchi gani? Wa, nimejaa kwenye mfumo. Afadhali ngoja ni huyu afai. Kwa tuende Aziza, yes, tumtafute Aziza. Aziza huyu hapa, mkubali.
Oyo.
Mambo ni gani?
Sana vipi hapo?
Upigi hapo mkali.
Yes.
Wachumba wenyewe
Unaitwa nani?
Mwambie Aziza mbwa kakaa kimya tu.
nawapandisha kupanda wataki.
Jina si unaliona hapo?
Sasa jina naona hapa jina, kwani kujitambulisha kwa jina lako napo ni dhambi? Okay, basi mimi ngoja nijitambulishe.
Naitwa Bluetooth, wireless, Type C, smart charger.
Sawa sawa.
Hizi.
Mimi naitwa Mwasakachika Mwakilombe.
We Kachara.
Ah, Mwafilombe. Matombolonyo hapa.
Naona hapa nawapandisha mwanangu zesheni, watu wenyewe hawataki kupanda.
Eh?
Matombolonyo.
Umi basi panda naye Umi nakutumia request utaki.
Wewe kama hujui kuongea si unyamaze, unakuwa kama kiazi mviringo. Uje ufundishwe, sio unalopoka lopoka tu.
Mwambie Aziza aanze kuongea, wewe inaonekana kuongea hujui.
Na sasa Aziza mwenyewe anapiga kelele.
Mambo zenu?
Eh, safi, habari yako?
Aziza mpiga kelele.
Safi kwema.
Kwema. Sasa mbona tunaona bichi tu, wewe uko wapi?
Niko bichi.
Eh?
Uko bichi wapi kwenda zako?
Unasema?
Wai.
Sasa si uonekane ukiwa kwenye hiyo bichi au unataka kuonyesha tu bichi?
Fanya huyo blaza.
At least hata ingekuwa kavu tungeelewa.
Ah, niko uchi.
Sasa bichi tu.
Siruhusiwi kuonekana, niko uchi.
Bashiru unyama hapo duli unyama.
Hmm?
Duli.
Eti Aziza.
Naam.
Oa, pandisha wachumba. Pandisha wachumba ule Aziza achana naye.
Eh, blaza, hauna kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kuwaza wachumba?
Anataka chumba.
Ni watoe wenyewe.
Yeye anatafuta
Ana hela huyo ndo maana
Chumba wa nini sasa hivi?
wachumba.
akachumba mzee. Kama hela huna wewe.
Yaani hela ya bando yenyewe hapo unaweza kukuta hauna, alafu unatafuta wachumba.
Hii imetaka stori gani?
Ah? Aziza,
Naam.
mtafutaji wa wachumba ameondoka.
Haya, anatafuta wachumba. Kwani amesikia hii live ya kutafuta wachumba?
Ya, sasa yeye anachokiona TikTok ni kutafuta wachumba. Labda anatamani kufanya kuwa live na watu wenye sura nzuri, wenye sura kama viazi mviringo, si unajua?
Ah?
Zipo live huko za kutafuta wachumba aingie.
Sasa kitu kimoja Aziza,
Mhm.
si umeniona mimi ninavyoonekana kama kiazi mviringo?
Eh, unaonekana.
Sasa mbona wewe sikuone ili angalau nijue kama ni kiazi kitamu au vipi?
Mimi kitu kwa miogo.
Eh?
Kiasi kitamu mbona kizuri, mi sijui miogo.
Naomba niione sasa hiyo miogo ili tuongee sasa vizuri, tupige stories na huku na unaoongea naye unamuona.
Sawa. Ah, ngoja tutoe filter hapo.
Kwa sawa unaonekana au ndo umeamua kuweka mgongo?
Ndo naingia hapa nitoa filter kwanza.
Ah, okay.
Mbona inakataa?
Haikatai. Mbona nimeona kidogo kichwa chako afu umekikimbiza?
Kama ushakiona ndo hivyo. Ndo nashangaa.
Nimeona kichwa sijaona sura. Sasa unataka nibaki nione tu kichwa.
Ndo hapo naposhangaa mimi nikwambia,
Sasa kichwa ndio nitajuaje sasa kama ni
ndo nashangaa mara kichwa kama kimeonekana.
Kichwa kimeonekana lakini sura haijaonekana. Yaani nimeona kitambaa cha kichwani. Na ukiniuliza rangi gani nimeshasahau.
Hey, nasahau vipi sasa? Hapo bado
Mm. Ni kama hauko serious kutaka kuonekana
filter haitaki kutoka.
au na mimi niweke filter tu sasa. Hmm?
Yaani hapa natoa inatoka inarudi, sijui kwa nini.
Au na mimi nitafute filter tu sasa.
Jaribu mara ya mwisho. Eh, jamani, mbona ina mambo hii? Bado hapo sionekani.
Kuna mtu anakaribia kuniuliza sasa hivi kwamba mtu huyu anayesema bado haonekani, mbona na sisi hatumuoni?
Aya, huyu hapa.
Anyway, Aziza unatokea wapi? Ah, kwa sasa ndo nimeona.
Hmm?
Unatokea wapi Aziza?
Dar es Salaam.
Mm.
Mm.
Maeneo gani hapo?
Mbagala.
Eh?
Mbagala.
Ah.
Eh.
Unajishughulisha na nini hapo?
Jishughulisha na nini? Nipo tu, sijishughulishi na kazi yoyote.
Eh. Upo tu haujishughulishi.
Mm.
Sasa unawezaje kukaa online na haujishughulishi? Unatoa wapi hela za bando?
Eh?
Sana nakosaje hela ya bando kama napata hela ya kula ya bando nakosaje?
Ndio hapo sasa. Okay, ngoja niende moja kwa moja. Unapataje hela ya kula?
Hmm?
Wewe unapata yani njia gani unayotumia kupata kipato?
Napataje hela ya kodi?
Hela ya kula, kodi na vinginevyo.
Hela ya kodi si analipa,
Hmm?
analipa mwenye mjengo.
Hela ya kodi analipa mwenye mjengo.
Mm.
Hebu nyoosha maelezo kwamba umeolewa unalipiwa kodi na mume au kuna namna.
Sijaolewa, niko single, ila kuna biashara yangu naiendesha mimi mwenyewe, ila kuna mtu anakuwa yaani anakuwa anafanya, yaani yeye ndo anakuwa anaiuza hiyo biashara, ila mimi mwenyewe ndo nakuwa naisimamia.
Okay, wewe una biashara umeajiri.
Eh, nimeajiri mtu.
Na hapo kidogo sasa umeanza kuyafuta maneno yangu kuyafuta.
Aha.
Kwa hiyo unafanya biashara gani?
Biashara ya kuuza nguo.
Hmm. Kuna watu wanauza nguo za kike, wengine wanauza nguo za kiume, kuna watu wanauza nguo za ndani na wengine wanauza nguo za nje. Wewe unauza nguo gani?
Za watoto.
Uh,
Mhm.
kwa hiyo hata kama mtu alikuwa anaitwa baby na mwenzake, yes ni mtoto anaweza kaya kununua.
Hmm? Yaani mi nauza za watoto, watoto wa kike.
Ah, kwa hiyo yoyote, kwa mfano mimi nikakutana na mdada huko njiani nikamuita baby, anaweza kununua kwa sababu tayari yeye ni mtoto.
Vyovyote sawa.
Ah, sasa hapo hujajibu swali. Kwani mtoto kwa Kiingereza tunamuhitaji?
Swali gani?
Mtoto wa eh, mtoto kwa Kiingereza tunamuhitaji?
Mi sijui. Hmm? Mtoto, mi Kiingereza sijasoma.
Mtoto kwa Kiingereza.
Sijasoma Kiingereza sasa nitajuaje?
Lakini niko- nikikwambia I love you, si unaelewa?
Eh?
Nikikwambia I love you, si unaelewa? Kwa mfano nikasema I love you, si unaelewa?
Ukiniambia?
I love you.
Sielewi.
Uelewi?
Sielewi mimi. Siwezi kuelewa.
Ah, kama sikosea uliniambia haujaolewa, si ndivyo?
Wenye mume ndo wanaelewa. Mimi ambayo sina mume siwezi kuelewa hayo mambo. Hmm?
Sawa. Ulisema hujaolewa, si ndivyo?
Mm.
Umezaliwa mwaka gani?
Ndiyo, sijaolewa.
Sawa. Una miaka mingapi?
2003.
Una miaka? Ah, umezaliwa 2003, 2003, 2003.
Sasa 2003 nakuwa na miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Okay. Ah, sawa, una miaka 22. Ukijumlisha na ile miezi 9 ambayo ulikaa tumboni mwa mama unaweza kuwa na miaka 23.
Eh? Eh.
Ah, sawa. Sasa unaonaje uje kuishi Mwanza bwana?
Sasa mbona unacheka? Ah?
Unaonaje kama ukija kuishi Mwanza?
Unasema?
Uje uishi Mwanza unaonaje?
Mwanza. Mm.
Mm.
Sijawahi kufika huko kabisa.
Ah, sasa kitendo cha kutokuwahi kufika haimaanishi hutakiwi kwenda.
Mwanza. Mm. Sasa huwezi kwenda sehemu bila Kujua mazingira yake yakoje.
Na utayajuaje mazingira yake yakoje kama hujaenda?
Sema uangalie sehemu ambayo ni nzuri unaweza kufanya biashara. Sasa ndo hivyo mpaka mtu uende ndo ujue hapa ni pazuri au ni pabaya.
Mwanza ni jiji, alafu kuna samaki, alafu unaniambia huwezi kwenda sehemu ambayo hujawahi yaani ili paone lazima ufike.
Inshallah nitafika kwa uwezo wake Allah.
Eh?
Nitafika.
Kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Hmm.
Aziza, njoo tule.
Maembe, asante, nashukuru.
Mhm. Mimi nashauri kitu kimoja,
Mm.
uje uishi Mwanza.
Mimi maisha ya Mwanza mi na nini wapi na nishazoea da.
Eh, check amepoteza sura. Kwa nini unaishi kwa mazoea?
Siishi kwa mazoea, naishi kwa maslahi.
Ah, okay. Kwani wewe ni dini gani?
Mimi Muislamu.
Tunasemaga Mungu aliumba mbingu na nchi. Sasa mbona unataka kufanya kama Mungu aliumba mbingu na daa?
Hamna.
Mungu aliumba mbingu na nchi, yaani ikiwepo na Mwanza iko kwenye nchi, uje huku. Alafu umeniambia wewe hujaolewa. Sasa unaweza kuja tukafanya hata maisha.
Inshallah nitakuja. Maisha.
Eh, yaani hapo uje tufanye hata maisha.
Mm. Inshallah nitakuja.
Mm.
Maisha niwe mke wangapi? Watatu, wanne?
Ah, mke wangapi sasa kati mi bado mtoto.
Yaani nije niwe kama rafiki, ndugu, kama nani?
Ah, yaani hapo utakuwa mke wa kwanza. Mimi niko ofisini hapa.
Hata mimi nimeona bado mtoto.
Eh, kwani uko tayari kuwa mke hata wa pili, wa tatu, wa nne?
Ha?
Uko tayari kuwa mke wa pili, wa tatu, wa nne?
Hmm. Nani?
Mm?
Mimi ama?
Eh, wewe.
Sijawahi kufikiriaga.
Ah, sasa kama haujawahi kufikiria mbona unataka kuniuliza sasa kama unakuja kwa mke wa ngapi?
Sijawahi kufikiria.
Mimi naoa mke mmoja tu.
Saa huyo huyo uliokuwa naye anatosha.
Eh?
Si mmoja anatosha jamani.
Sawa, ndiyo mmoja anatosha, si ndio maana ni wewe unayetosha au kuna mwingine anatosha zaidi yako?
Mke mmoja anatosha. Eh, zaidi yangu mimi tena? Sasa mimi nimeingilia vipi kwenye haya maswala?
Mm? Ah, kwa hiyo umechomoa tena?
Hmm?
Kwa hiyo wewe umechomoa tena?
Mke bado si sija sijui hata nisemaje.
Ah, huyo sawa. Mimi nakushauri usichomoe tenda.
Ya nini?
Yaani usinikatae. Kuna ule wimbo unaimbaga sasa, mimi unajua kuimba sijui eh.
Kwani wewe dini gani?
Ah, usinikatae utaniumiza.
Wewe dini gani? Ah, wewe dini gani?
Naam.
Wewe dini gani?
Mimi I say hapo sasa. Mkristo.
Mm. Sasa wewe unaona hapo sasa.
Eh?
Mpaka hapo ushajua tofauti iko wapi.
Utofauti ni mmoja kwamba utaolewa na hautokutana na mke mwenzako, na michepuko ni mwiko.
Mm. Haki ya Mungu.
Haujisikii furaha kuwa na mume mmoja ambaye amekufanya wewe kuwa mke mmoja kwenye maisha yako yote?
Na una watoto wangapi?
Nina watoto sifuri.
Hey, jamani.
Kweli tena na watoto sifuri.
Aja anafurahisha. Watoto sifuri.
Eh, kwa lugha nyingine,
Ukasema nani?
kwa lugha nyingine bado sijafanikiwa kuwa na mtoto.
Hmm?
Eh, hapo sasa ndo nakuona kwa uzuri wako wenyewe sasa.
Kwa nini?
Onekana sura nzima sasa. Yes, safi sasa. So unaona jinsi ulivyo karembo. Yaani umekuwa mrembo kiwango cha lami.
Kwa nini?
Ehe. Aziza. Aziza,
Mhm.
umeona jinsi ulivyo mrembo?
Nakusikia.
Umeona jinsi ulivyo mrembo?
Hamna kawaida.
Wewe unasema kawaida, lakini wakikuangalia mataifa mengineyo huko wanasema oh, tupate wapi tena mtu kama huyu?
Hamna, mbona kawaida. Ah, wapi.
Hmm?
Sio kweli. Kwa kawaida tu.
Usiseme hivyo, unakufuru sala ya Mtume.
Kwani semeje?
Yaani usiwe unakataa vitu ambavyo Mungu ameviweka.
Nasema ukweli.
Hmm?
Kama vipi? Kama vitu vipi?
Oh, uone yako kasura macho fulani ya kiwango cha lami kama kiazi mviringo.
Ah, wapi. Kawaida.
Suleimani, karibu sana na kuona, natambua uwepo wako. Shami na kuona, karibu sana. J Mlosha, karibu sana, nawaona hapo, msitoke kwenye line. Mm, msitoke kwenye line. Mhm. Tuendelee. Kwa hiyo umefanya maamuzi ya kuja Mwanza lini?
Baadaye kidogo kwanza.
Eh?
Baadaye kidogo.
Basi karibu sana kwenye line. Mimi ndiye Mwasakafyuka Mwafilombe aka The Living Empire, jina halisi Nasford Nyakunga. Usisahau kunifuatilia kwenye namna zote.
Sawa.
Asante sana.
Hujaona mpaka juu. Ni kwamba umechanganya kiasi.
Nimechanganya na nini sasa?
Sikia.
Chaji yangu uko wapi kwanza?
Yaani hapo tayari sasa itabidi ya kwanza kwa upload, ngoja nitafuta mtu mwingine kuongea naye. Tunatafuta mtu mwingine hapa tuzungumze naye tafadhali, mwe wavumilivu. Tunamtafuta nani? Kwa tuone huyu hapa kama atakubali.
Mpaka nashukia hapa juu nanilii.
Na mtoto mimi sijawahi kupenda.
Eh.
Sina imani naye huyo. Huyo ni kama hawezi kuwa live. Unajua kuna watu wengine wana stream off hawako jirani na huduma zao.
Shamba.
Ila mwanangu, kumtongoza dada wa Kiislamu kazi nyepesi sana. So unakutana yeye inshallah
Anakutia moyo.
Yaani ukiambiwa inshallah unajua tayari kila kitu.
kazi ni nyepesi sana, tofauti na Wakristo. Nyo, wewe tapeli tu. Ile swala la watu unakuja kwa mke wangapi?
Sema Waislamu hata akiwa mke wa saba wa nne mwisho.
Hata kama mke wa 10 mradi huwa na maokoto. Hata yeye amekwambia wewe kikubwa maswali.
Kwa hiyo amekukubali.
Amekubali, lakini sasa tu hapa amekubali kwenye mtandao wa kijamii. Hajanikubali mimi, akiniona jinsi nilivyo mfupi.
Dunia shikamoo.
Ehe. Ila hii tripod stand yangu nzuri bwana.
Mambo
Alafu mimi naruka live, huyu mtu yuko busy kumwangalia Mboneni, baadaye hata kuniangalia mimi bado kwa bahati mbaya. Haikusumbui tena.
Safi. Eh, vipi? Eh, poa vipi? Poa. Nzuri. Mimi mwanzo nani kwanza? Kaka mkubwa mimi. Ah, mi nilijua bana. Nilijua tu tayari.
Yaani huwezi amini, kwa mara ya kwanza umesikia Asta, kwa mara ya kwanza niko live, wamelike watu 1300.
Unajua nikakuja kurudishwa za ndani. Soma Acha. Nitakwambia baadaye sio kazi.
Nitakwambia baadaye. Eh. Haya baba. Sawa. Nikirudi nyumbani nitakwambia. Nimetoka kidogo.
Haya, asante sana, asante sana.
Haya.
Tapu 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 tapu. Ya, tunasemaga tapu tapu. Don't tap. At least you see me. It is enough. Si nimeongea karibu dakika 10 hivi. Hii video inatosha kwa leo. Niingia kutengeneza video za maana sasa.
Kwa mdogo wako amerudi shuleni? Amerudi shuleni? Kwani hajafunga?
Hawafungagi hao.
Hivi kati ya Salome na.